Agosti 24 mwaka 2022, Waziri wa Maji Jumaa Aweso amemsimamisha kazi meneja wa RUWASA wilayani Kondoa Faraula Kikusa kwa kushindwa kutekeleza miradi ya maji wilayani hapo tangu aingie ofisini kwa kipindi cha miaka 4. Waziri Aweso amefikia uamuzi huo baada ya mbunge wa Kondoa ambaye pia ni waziri wa uwekezaji, viwanda na biashara Ashatu Kijaji kulalamikia utendaji kazi usioridhisha na kusababisha ukosefu wa maji kwa wananchi.
Sasa hivi wananchi wetu wana kilio kikubwa. Mradi ule hautoi maji tena. Kwa wananchi wa Makirinya, wananchi wa Kerere cha Ng'ombe hawana maji leo. Nimejaribu kufuatilia Mheshimiwa Waziri, unakumbuka ni gharama kubwa imewekwa kwenye mradi wa Ntomoko. Sio mara moja wala mara mbili. Lakini nimefuatilia naambiwa kwamba mabomba yaliyowekwa hayakubadilishwa yote, mengine ni ya zamani, sasa hayafanyi kazi tena. Mheshimiwa Waziri, hii inaumiza kwenye masikio ya Watanzania. Inaumiza sana. Leo hii pale Makirinya tunanunua ndoo moja zaidi ya 1500 mpaka 5000 Makirinya, Kerere cha Ng'ombe, tukiona maji na mabomba ambayo serikali imeweka thamani kubwa ya fedha ndani yake. Nikuombe sana uweze kuingilia kati jambo hili ili kwa pamoja tujue kilichofanyika kwenye mradi ule. Umefanya kazi hata mwaka haujafika, mradi umekufa. Tatizo liko wapi? Mheshimiwa Waziri, nilitamani niseme haya yanayohusu wizara yako ili kwa pamoja tushiriki kutatua changamoto za maji wanazokumbana nazo wananchi hawa wa Kondoa.
Meneja wa RUWASA hapa, hebu njoo. Hivi unavyofikiria tangu mimi nimeanza kuwa naibu mpaka sasa nimekuwa waziri wa maji, lini ambapo nimezindua mradi wa maji Kondoa? Nakuuliza tuwe mkweli, mimi wizara hii nimeingia 2017 mpaka sasa 2022, tunaenda 2023. Katika kipindi chote tangu nimekaa naibu mpaka sasa, lini nimekuja kuzindua mradi wa maji Kondoa?
Mheshimiwa, kiukweli haujawahi kwa Kondoa.
Kwa nini nafikiria?
Labda niseme tu nilikuwa natosheka na masuala ya uzinduzi wa mwenge.
Naomba nikueleze. Mara ya mwisho mimi nilikuja hapa, tulienda Masangi. Nakumbuka?
Ni kweli
Nilikuja kwa wema, tulikuwa na changamoto kule.
kulikuwa na changamoto
Tulikuwa na changamoto kwa sababu ya utendaji mzuri au utendaji mbaya.
kwa sababu ya utendaji sio mzuri.
Sio utendaji mzuri. Kuna maelekezo ambayo niliyatoa. Yapi ambayo unaona yamefanyika sasa unipeleke twende tukazindue? Yapo. Twende vizuri. Nilikuja tukafanya ziara na kulikuwa na utendaji mbaya, tukatolea maelekezo. Yale maelekezo na kuna maelekezo mengine ambayo nimeyatoa juu ya kuhakikisha, na niliwaita ofisini kuhakikisha kwamba kuna mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye Kondoa. Sasa baada ya ziara hii hapa Kikolo, unaweza ukanipeleka sasa katika yale maelekezo ambayo tumeyatoa, nende nikazindue mradi?
Mheshimiwa, tuna miradi ambayo kimsingi,
Nimekuuliza swali, maelekezo ambayo niliyatoa mimi nakumbuka. Unaweza ukanipeleka kwenda kuzindua yale ambayo tuliyaelekeza kwa ajili ya jimbo hili la mheshimiwa mbunge? Upo tayari kunipeleka kuniambia lile elekezo ulilitoa sasa limefanikiwa, lipo?
Mheshimiwa, kuna miradi ambayo
Nakuuliza swali dogo, lipo halipo? Wewe sema lipo halipo.
maelekezo Mheshimiwa yalikuwa ni mengi.
Mengi yapi? Mimi nataka machache, achana na hayo mengi. Lipi ambalo sasa tukitoka katika mkutano huu nende nikalifanikishe hili tumefanikiwa, lipo? Mpaka hapo nakuuliza, manake nafahamu. Acha na hilo, twende sasa. Ukisoma taarifa yako, tuna mradi huu unaitwa Bukuru, asilimia hiyo hapo haujakamilika. Kuna ujenzi wa mradi wa maji Kikole Mlumuzi haujakamilika. Kuna ukarabati wa skimu ya maji Kisese Sauna asilimia 45 haujakamilika. Ujenzi wa mradi wa maji Pahi asilimia 40 haujakamilika. Ujenzi wa mradi wa maji Kikilo Kati 0% na unasema kisima kimewekwa mawe, yawezekana mmetia wenyewe. Ujenzi wa mradi wa maji Mauno, 45% hakuna maji. Ujenzi wa mradi Soela mnasema mnafanya kwa force account, mradi upo 0%. Kuna mradi wa uchimbaji visima 8 ambapo mmempa Water Solution Limited, Hakuna kazi iliyofanyika, kazi haijaanza. Kwa hiyo hapa tunapigiana story tu. Mimi kiimani wanasema kul haka laukana muru. Sema ukweli japo hapa hakuna kazi iliyofanyika. Imani ama faraja ya waziri wa maji ni watu kupata maji. Faraja ya mhandisi wa maji ni watu wa Kondoa waweze kupata maji. Kama hawapati maji hatufai kuwepo hapa. Kwa kuwa mimi nishakuja, sina maneno mapya ya kuzungumza hapo. Tulishakuja, tumeshatoa maelekezo, hakuna maelekezo yaliyofanyika. Sisi tunavyoondoka, uondoke na mtu wako. Na Jumatatu ofisini pale mida ya saa 4, Mheshimiwa mbunge ni kuombe na wakandarasi wote wanaotekeleza miradi ya Kondoa waje pale ofisini ili tuweze kukabana, ili kuhakikisha Kondoa, hatuwezi tukawa tunazungumza Kondoa hakuna maji, yani ionekane ni haki yake kukosa maji. Haiwezekani. Haitokaa iwezekane. Tumeletewa fedha watu wapate huduma ya kuweza kupatikana kwa maji. Tumewapa majukumu, wameshindwa kuyatekeleza, tutawatafutia shughuli za kufanya. Lakini hapa tutamleta mtu ambaye atawasaidia wanakondoa waweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa mbunge oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu zangu, mimi sina maneno mengi sana ya kusema. Kazi ambayo imenileta dada yangu, huna sababu ya kulia. Sisi tupo, tutakusaidia na tutakwenda kuzindua miradi kwa muda mfupi. Leo ni mwezi wa 8, dada yangu naomba unipe mwezi mmoja tu unatosha. Sio miezi miwili. Naomba unipe mwezi mmoja tu. Utaona shughuli kubwa ambayo tunaifanya hapa Kondoa. Hili tenki ambalo mnataka kulijenga katika mradi huu wa Kisese ni tenki la lita ngapi? Mpe nani kama ipo wewe sema tu. Tenki la lita ngapi ambalo tunataka tujenge hapa katika mradi? Wewe njoo mwenyewe, njoo. Naomba unieleze. Naomba unieleze tenki ambalo unataka kujenga hapa ni tenki la lita ngapi? Lita 50,000. Lita 50,000 kwa kujenga kawaida unatumia kiasi gani? Milioni 15 20. Tenki la lita 50,000. Unatumiaje mradi wa ukarabati milioni 913? Vituo vya kuchotea maji katika mradi huu unataka kujenga vingapi? 15. Kituo kimoja unaweza kujenga kwa kiasi gani? Milioni 2. Katika mara 15 unajenga vituo vingapi kwa kiasi gani? Milioni 30, si ndio? Una tenki lingine la ukarabati, una ukarabati kwa kiasi gani? Tenki la lita ngapi? 34,000. Utakarabati kwa kiasi gani? Milioni 8. Inakuwaje unatumia milioni 913? Huu mradi unajenga mradi mpya, unakarabati mradi mpya, andika ukarabati. Naomba tuzungumze ukweli. Unazungumza kwenye taarifa yako, mimi naenda kwa taarifa yake, unanielewa vizuri? Mimi nazungumza kutokana na taarifa yake. Soma hapa, nimeandikaje? Soma, soma. Mbona unasema mradi mpya? Unataka kuwauzia mbuzi kwenye gunia wana Kisese? Naomba nisikilize, mimi wewe nakufahamu vizuri sana, unanielewa vizuri, nakufahamu kwa sababu mlifanya mambo ya ovyo na hapa unarudia ovyo, hapa utoki, nakwambia kabisa. Swali lingine ambalo nalotaka kukuuliza, kabla haujajenga mradi, serikali inapoleta mradi inataka kujenga kwa wana Kisese, hatua ya kwanza kabla haujajenga mradi ni hatua gani?
Mheshimiwa mbunge, naomba unitajie mkandarasi na utekeleza mradi. Hamjui? Kamata huyu, mkamate, mkamate, kamata, shika ndani, shika. Nisikilizeni ndugu zangu, nimeshawaambia hatuwezi kucheka na mtu ambaye yupo kwa ajili ya kuumiza watu wetu, hatuwezi kukubali. Hizi ni fedha za serikali kwa ajili ya kuwasaidia watu. Inakuwaje mradi wa milioni 913 unasema vitongoji viwili vingine unaviacha? Ina maana mradi hauendelee? Hawa watu wanywe nini? Na kuagiza bure. Mambo ya namna hii hatuwezi tukakubaliana. Tumeanzisha RUWASA, si kwa maneno. Tumeanzisha wakala wa maji vijijini, ni kwa ajili ya wananchi vijijini wapate huduma ya maji safi na salama. Maji ni uhai, lazima tukubali kulinda uhai wa watu wetu. Nataka niwaambie, kama kuna sehemu yoyote ya ulaji wa fedha namna hii, hatutokubaliana, tutaonana baadaye. Nipo tayari nisiwe kiongozi katika wizara hii, lakini sipo tayari kumsaliti rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan. Na yoyote ambaye ameshiriki awe na mapembe makubwa kiwango gani, tutayakata ili mwisho wa siku wanakisesa mpate.